Kwangu mimi sina shida yoyote brother. Mimi si unajua chochote kitakachoamuliwa kwangu mimi ni sawa tu, chochote kile, mimi sina shida yoyote as long as tumikie nitakaponi, basi hakuna ubaya wote, tusubiri muda. Namsikia hata mimi, kwa hiyo muda utazungumza.
Lakini wewe ulishafunguliwa na nafasi yako ilikuwa ni kwenye kitengo cha habari na mawasiliano. Sasa jukumu gani jingine tena lipi nje ya hapo? Manake unaliona jukumu gani? Kwa sababu eneo lako wewe lilikuwa la hamasa zaidi.
Sasa hiyo ni kazi ya kamati ya utendaji, sio tena mimi niseme. Mimi siwezi kuwapangia shekhe. Unajua ukiwapangia utakuwa wewe ndo unachagua, mimi hapana. Mimi chochote kile, hata kukaa tu pembeni, kwa sababu silikaa miaka 2 brother. Silikaa tu, kwani miaka 2 silikaa tu. Kwa hivyo vyote itakavyokuwa, wakinipa jukumu lolote sawa tu, na ikikaa wakiona pia hakuna jukumu la kunipa pia sawa, kwa sababu silikaa 2 years na nilikuwa nafanya shughuli zangu tu vizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari, mimi niko flexible. Yani mimi maisha yangu nimeyatengenezea flexibility. Yani chochote kinachokuja mimi nafanya, chochote kisichokuwepo mimi sifanyi. Basi kwa hiyo wala usijali. Na kishasema rais wa klabu maana yake imesema taasisi. Kishasema rais wa klabu maana yake Yanga imeongea. Huwezi kukaa ukajadili kauli ya rais wa klabu public kwamba bwana unajua, hapana, hapana, sio sawa. Mimi naona tusubiri muda, ukifika muda ni hakimu mzuri, wataniambia bwana Haji, sasa wewe ndio mfagizi mkuu hapa, wewe sasa Haji ndio mratibu si wa hiki, wewe Haji sasa ndio director wa hiki, wewe Haji sasa ndio hiki, chochote kile ambacho Yanga wataona kinanifaa mimi niko flexible brother, niko flexible.